Aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Na mali ile mali umeichuma wewe, umeichumaje na vipi umeitoa? Mali unaweza ukachuma katika njia halali, ukatoa katika njia halali, utajibu. Haimaanishi kwamba utaulizwa, utaulizwa. Ukichuma katika njia haramu ukatoa katika njia halali, utaulizwa, na wala si sawa. Na mali usijijengee kwamba pengine mimi similiki milioni, sio mpaka milioni, shilingi 10 umeichuma wewe, umeichumaje hii? Katika njia halali au ni njia haramu? Leo ni watu wangapi kwa sababu ya nafsi chafu wanaona kwamba, mfano mtu anaweza kumwambia jambo hili haramu katika nukta ya riba. Watu wengi wamezoea riba, wengi sana. Yaani mtu anamweleza suala riba anakuambia hivi, kuna mtu asiyekula riba duniani? Wapo. Mimi ninakwambia wapo. Binafsi mimi sijawahi kula riba mimi. Sijisifu. Sijawahi kula riba. Sasa labda sema kuna siku nilikupa, hiyo sio riba kisheria. Mimi sijui. Kwa sababu hata msikiti pia waambiwa kujenga kwa njia ya riba, ikiwa unajua kwamba hii pesa ni ya riba, hairuhusiwi kuswali pale. Pesa haramu haifai jenga msikiti. Sasa vipi wewe utasema kwamba watu wanakula riba? Riba ni jambo la haramu. Riba iliyokuwa nyepesi, Mtume salama anasema, ambayo dhambi zake ni ndogo mbele ya Allah, ni sawa na mtu ambaye amezini na wanawake 33. Katika riwaya 36. Hadithi nyingine imekuja lakini wanachuoni wakaidhoofisha ya kwamba mwenye kula riba ndogo ni sawa na kuzini na mama yake. Hadithi ya kuidhoofisha wanachuoni. Twende na haya haya 33 36 dhambi zake. Yani mtu amezini na wanawake 36, wewe ukala riba shilingi moja, dhambi zenu mko sawa. Jiulize sasa, riba. Watu wangapi leo wanakimbia miji kwa sababu ya riba? Watu hawajali suala la riba. Riba inaliwa tu, watu wanakopa, hawajali. Bali mwingine anaona ni maisha, anajiwekea utaratibu wa kukopesha watu, ndio maisha yake, akopesha, anakula, ajali. Huu ni moto mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utajibu nini wewe kwa Allah? Na riba zimegawanyika, zote ni haramu. Huu ni msimu, ni kipindi ambacho kuna baadhi ya watu kwa sababu ya kuendekeza shida wakachukua riba kwa watu. Yaani anachukua sasa hivi pesa kwa lengo la kulima, kwa lengo la kupanda mpunga, anachukua pengine gunia shilingi 30,000. Sasa hivi anachukua pesa, abasema nitakuja kukulipa kule kwa kila debe, kila gunia shilingi 30,000. Unachukuaje pesa? Hakuna biashara, biashara hiyo haipo, hujui kama ni jahala hii, haifai. Alafu unakuja kuvuna mpunga gunia shilingi 100,000, wewe umechukua shilingi 30,000, utatoa kunalalamika, hii dhuluma kabisa hii. Anayekudhulumu ni nani? Si dhulumu mwenyewe kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao. Hawa watu hawataki kuyaelewa wanapoelekeza shida, lakini pale sasa ikifikia muda wa kulipa na wakayasikia maneno, wanaona ni kweli kabisa shekhe umesema. Ukweli unakujaje? Yaani wakati ule sasa ukisema kwamba hayafai, asema unaona hata mashehe pia wanasema haifai. Mbona mkuelewa mwanzo mkayafanya? Haya ni mambo ya haramu. Mnauziana vitu ambavyo havipo.